Tangu ujana wangu. Israeli na aseme sasa, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki. Na waaibishwe, warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni. Na wale wawe kama majani ya darini yanyayukayo kabla hayajamea, ambayo mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga miganda kifua chake, wala asemi wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi. Twawabariki kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa matatu ya kujifunza kabla tujaenda kumshukuru Mungu. Mtu mmoja alikuja asubuhi leo kwangu, akaniambia na shida. Kanieleza matatizo yake mengi sana. Ni mtumishi wa sehemu fulani. Akaniambia nimeendelea kuombea hao wanaonifanyia mabaya kiasi hicho. Kuna watu walimfanyia vitu vibaya sana, na ni watu ambao karibu naye sana. Walimfuta kazi, wakamshusha na cheo, wakamkata na mshahara. Kwa akaniambia sasa mchungaji, lakini naona mambo yanakuwa magumu. Nikamwambia unajua Biblia inasema ombeeni adui zenu, haijasema waombeaje. Sijui unanielewa? Unajua unaweza usielewe. Mchawi unamwombea aendelee kuwa mchawi au unamwombeaje? Bwana Yesu asifiwe. Akiendelea kuwa mchawi atafanyaje? Si atakumaliza? Amekula watoto wako wa kwanza, amekula mtoto wako wa pili, alafu unaendelea kumwombea. Baba msaidie, Baba mbariki, Baba mlinde, mwepushe na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ulokole wa kijinga. Ndicho anachokisema hapa. Kuna mambo unaingia katika maombi unasema Baba shughulika naye katika jina la Yesu. Ni vita. Haya mambo sio kucheka. Kwa sababu huyu mtu ambao unamuona leo, ngoja nikwambie, anaongea kuhusu watu wanaoichukia Sayuni. Kuna mtu ukimwambia habari za Mungu kwanza anakuangalia kutoka juu mpaka chini. Hata unasema nini wewe? Hela tu inakusumbua una wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huna Mungu ndio nini? Anamdharau mpaka Mungu wako. Kama Goliathi alipokuwa anafanya kwa Daudi. Akamwambia wewe nakula nyama yako kwa miungu yangu hamna, huyu Mungu wenu mnadanganya huyu. Leo mtu kama umchekee, mpendwa katika Bwana, tuko kwenye vita. Kuna wakati Daudi alikuwa na uo wa Filisti 500. Ile ni vita ya kimwili, lakini kwa namna ya kiroho kuna wakati unaingia katika maombi, Baba shughulika naye. Kuna zaburi moja nitawaambia siku moja, ni mbaya sana. Ukimwombea mtu inakuwa ni mbaya, ila usimwombee mabaya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopigana katika ulimwengu wa roho ni vita, huwa hatucheki. Vita vinatakiwa mtu serious, huwa hatuna huruma kwenye vita. Kwa hiyo anasema toka ujana mtu ameamua kutesa. Anasema toka ujana wangu nimeteseka. Israeli anaongea hivyo. Waisraeli ndio waliojenga mpaka majumba makubwa, mavitu makubwa kule Misri, bado wakaendelea kuwatesa. Daudi toka akiwa mdogo amekutana na Goliathi, alafu akakutana na mwamba mmoja anaitwa Sauli, akamtesa vizuri, akampa shida, wakati yeye alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Lakini anasema uwe makini, kwa sababu kuna watu wanapita wanasema amani kwa Bwana ikae nanyi, lakini ni wanafiki mioyoni mwao, ni waharibifu, wamejaa sumu ya fila ya uharibifu usiokuwa wa kawaida. Anasema Bwana, nakuomba waaibishwe, warudishwe nyuma wale wote wanaoichukia Sayuni, wale wote wanaomchukia Mungu ambaye tunamwamini. Lazima uombe Mungu, Baba sababisha warudishwe, wafedheheshwe, waaibishwe, ili wewe upate kutukuzwa kuwa Mungu. Kwa sababu bila sababu wamemwonea yatima, bila sababu wametega mtego kwa ajili ya kula nyama ya mtu. Alafu unakuja kanisani, Baba usio Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu pekee akasema, Baba uwahurumie kwa sababu hawajui watendalo. Lakini unapoingia kwenye chumba cha maombi, huwa huwezi kumwambia mtu. Anasema unapokutana na mtu amekuudhi, mwambie sawa bwana, uwe na amani. Lakini unapoingia kwenye magoti, ile ni vita. Ndio maana Zaburi 35 imetamka vita kila mahali. Kwa tunapoenda jioni leo kwa ajili ya kuanza maombi, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ndio vita ni vya kwako. Wewe ni Bwana wa vita. Pigana nao wanaopigana nao. Nakushukuru kwa sababu unanipigania, unanitetea usiku na mchana. Hujawahi kuniacha. Kwa hiyo dada nikampa maombi fulani. Alipotoka akasema akasikia mwili mzima unawaka moto. Na baada ya pale nitakusimulia ushuhuda siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuweze kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya jioni leo. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Ee Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu. Haleluya. Na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Mungu wangu na kuabudu. We Yesu, wastahili sifa za moyo wangu nako uliniumba nikuabudu, haleluya, na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu kuabudu, uliniumba nikuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Ee Yesu. Haleluya. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako jioni leo mahali hapa. Omba roho ya utakaso. Mshukuru Mungu kwa matendo makubwa juu ya maisha yako. Mwambie Baba, nakushukuru jioni leo. Nimesoma neno lako Bwana. Nakushukuru maana wanaaibishwa, wanafedheheshwa, wanaonitakia mabaya. Wanaaibishwa, wanafedheheshwa, wanaonitamkia maneno ya kusimangiza. Ninakuabudu jioni leo. Ninakutukuza kwa matendo yako makuu juu ya maisha yangu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili yako, asante kwa kibali. Bwana, wewe ni Bwana wa vita, hujawahi kubadilika. Asubuhi hata jioni, uaminifu wako Bwana ni mpya juu ya maisha yetu. Wewe unaweza Baba. Rabo sakarienda rabo shekorienda rabo reko marienda rabo saka rima zeko rienda rabosha eko rele rebaso karele reba.
Karibu robo sakarienda rabo rebo shanda rabasia. Baba, tunakuabudu wewe. Asante kwa wema wako, asante kwa faida yetu Bwana, asante kwa fadhili. Katika jina la Yesu ndipo tunaweka ibada ya maombi jioni ya leo mikononi mwako. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi ukapate kwenda nasi. Baba, ibariki kazi yako mahali hapa. Ee Roho Mtakatifu, anza nasi jioni ya leo, anza nasi ibada hii Bwana. Nena na roho zetu, ukatusikie dua na maombi yetu katika jina la Yesu. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Oh, hey, Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Umeinuliwa zaidi na milima hapa duniani, matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima hapa duniani, matendo yako makubwa ya ajabu, yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Hallelujah.
Yote duniani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise team, endeleeni kuwepo hapa, tunakwenda pamoja. Leo ni maombi na kuabudu. Haleluya. Jioni leo tuna somo moja la msingi sana ambalo ni fupi, na tunapoendelea kusoma tunaenda na maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Linaitwa nguvu ya ufufuo kwa ajili ya kufuta mawakala wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ufufuo kwa ajili ya kufuta mawakala wa shetani. Labda tuketi kidogo alafu tujifunze kisha tuendelee. Nguvu ya ufufuo. Mweza kukaa tu praise dakika chache tutarudi, lakini mwisho hapo tunaendelea na nyimbo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba mtambue tuko katika maombi ya siku 40 na leo ni siku yetu ya 14. Kwa hiyo ni ya 13, samahani, sio 14. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu mbili kubwa za maombi. Sehemu ya kwanza ni maombi kwa ajili ya kukombolewa au maombi ya kufunguliwa. Lakini sehemu ya pili ni maombi ya mwezi huu wa maombi ambao ni siku ya 13. Sasa tunaanza na sehemu ya kwanza ambao somo la sehemu ya kwanza linaitwa nguvu ya ufufuo, kuharibu mawakala wa shetani. Nguvu ya ufufuo, kuharibu mawakala wa shetani. Wapendwa katika Bwana, kimaandiko shetani hayuko mahali kote. Hebu tuangalie kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 11, sana sana mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10.
Tuangalie nini tunajifunza katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Labda kwa ajili ya kuweza kuelewa tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 11. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yote akijiona sababu ya kutumainia mwili, nami ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, kabila ya Benjamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Mstari wa 7, wa 6. Kwa habari ya juhudi ya mwenye kuliudhi wa 7. Lakini mambo yale yote yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kama hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote nikihesabu kuwa kama ni mavi ili nipate Kristo. Tena ionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye. Mstari wa 10, kama una Biblia yako naomba upige mstari wa 10, una maana kubwa sana. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mambo manne. La kwanza, kumjua Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni nani? Ni Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa la kwanza, ule mstari wa 10 nasema kumjua Yesu. Yesu ni nani? Hem, tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Yaani kumjua, anasema nimjue Yesu. Yesu ni nani? Au Yesu Kristo ni nani? Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasemaje? Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Aha, kwa Yesu ni wa Nazareti. Si unataka kumjua Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Si unataka kumjua Yesu? Yesu tunayemwongea ni wa wapi? Ambaye alikuwa na sifa gani? Mungu alimtia nini? Mafuta. Alafu cha pili, Roho Mtakatifu. Sasa alimtia mafuta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Tuendelee. Sikiza kwa makini. Anasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu, alafu akaongeza kingine na nguvu. Vitu vingapi? Vitatu. Yesu wa Nazareti. Ndio maana unapomwombea hata mgonjwa anasema kwa jina la Yesu. Ukikutana na pepo ambayo ni jeuri nakwambia Yesu yupi? Hapo unaanza kuchanganyikiwa. Yesu asifiwe. Yesu tunamjua na Paulo tuna. So who are you? Huyo Yesu unamtaja wewe ni yupi? Wanakuuliza swali hilo gumu. Naomba nikwambie, tunasema kwa jina la Yesu wa Nazareti au kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu kuna Yesu wengi. Kwa anasema Yesu wa Nazareti ambaye Mungu alifanya vitu vitatu. Cha kwanza alimpaka mafuta. Mafuta ya nini? Yaani Yesu naye anapakwa mafuta. Cha pili akamjaza Roho Mtakatifu. Cha tatu akampa nguvu. Sikiliza kwa makini. Kwa ajili ya nini? Anasema naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema. Yesu alitenda kazi njema, neno la uzima. Kingine, na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja. Kwamba kwa Mungu alimpa vitu vitatu Bwana Yesu, akamtia mafuta, Akamjaza Roho Mtakatifu, afuta akampa nini? Nguvu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuponya watu walionewa na Ibilisi. Ibilisi anaoneaje? Ibilisi anaonea kwa dhambi. Kuna mtu mmoja nimekutana naye, mchungaji. Mimi nampenda sana Mungu, tena naimba kwaya, lakini napenda mabinti kupita kiasi. Yesu asifiwe. Maana yake ameokoka, lakini nguvu ya dhambi imemkamata. Anasema nimefunga, nimeambiwa nifunge siku 20, wapi? Nimeombewa wapi? Nguvu ya dhambi imemkamata. Mwingine katika kanisa fulani kule Mbeya akasema mimi ni mchawi, nakuja kanisani ndio, lakini usiku tunapaa. Huyu Yesu nampenda, nataka niache uchawi lakini siwezi. Nimejitahidi, naenda narudi nyuma, baada ya siku 3 narudi tena kule kule, naenda kula nyama za watu. Sasa hii maana yake nini? Mwingine ni muongo. Muongo. Yaani akikaa akiongea, akija kusimulia tu kwamba nienda mjini leo, lazima ongee kuna gari ilikuwa inapita kona likakata kushoto, majani masita 20, lazima ongeze chumvi. Yaani uongo ndio nafsi yake. Anasema najitahidi mchungaji, mdomo unateleza. Ninaongea kuhusu nguvu. Ngoja nikwambie. Paulo anasema nataka nimjue nani? Mwingine ni masengenyo. Anataka kupeleka habari za moto moto, nafikiri mnajua. Yaani akipata kitu hawezi kukaa nacho. Kinamwasha. Lazima akiachilie. Sasa yote hayo inaongea kuhusu nguvu. Kwa huyu mtu wote walionifuata hawana nguvu. Hawajamjua huyu Yesu wa Nazareti. Walikubali, wakasema Yesu nakupokea, lakini walikuwa wanaongea kwa mdomo, hawakutoka ndani. Yesu akiingia ndani anakupa ushindi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa ya Yesu ni hiyo, na kama unakuta upati, maana yake kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yafuatayo. Cha kwanza, kinawezekana kwa sababu ya familia. Umetoka familia ambayo ina maagano. Ngoja nikwambie, wewe pamoja na kwamba unaishi duniani, vita vyetu si vya dunia. Mama alikuwa mchawi, baba alikutoa kwenye mganga wa kienyeji ndio ukazaliwa wewe. Mama alikuwa hapati mtoto, akaenda kwa baba, wakamwekea mambo sawa, wakamwekea mikataba, mtoto akazaliwa, mtoto wa kike wa kiume. Ni kwamba zile nguvu bado zinaendelea kutafuta. Unahitaji kukombolewa. Ndio maombi ya jioni leo, ukombozi wa nafsi, kwa sababu kuna vita vingi. Lakini cha pili, inawezekana ni kwa sababu ya watu waliokutupia vitu. Ngoja nikwambie, mahali kokote, mtu yoyote ambaye umekuwa na mahusiano naye asikudanganye mtu. Kuna roho zinaingia. Wale ambao wako Dar es Salaam wanasema ukienda eneo linaloitwa Manzese unakutana na mapepo sio ya kawaida. Kwa ukikutana na mtu ambaye ni binti au mwanaume ametoka kwenye familia ambayo ni ya wachafu, mambo ya aibu aibu, uharibifu, naomba nikwambie unaambukizwa roho. Mtamaliza kitendo kile cha mahusiano, mtakwenda vizuri, lakini naomba nikwambie, ukitoka pale utoki wewe peke yako, unabeba na vitu mgongoni, unajiona umemaliza, unapukuta na mdomo, unaenda na kuoga, lakini naomba nikwambie, yale maroho, shetani ana adabu, yanasubiri tu wakati. Kama ambapo unaweza kupanda mbegu, unashangaa umekaa tu, mvua hapo ukipita barabarani sasa hivi huko unakuta kama majani hamna barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mvua ikianza kunyesha inatokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipita leo Dodoma hapo nje, yaani hapo pasafi kabisa, hata mvua ikinyesha hapo palisha kauka, mbegu hamna majani. Mvua ikianza kunyesha inatokea nini? Sio ya kawaida. Mpaka unaweza kushangaa hapo unaogopa majani ya kutisha. Miiba unashangaa imeota, miti imeanza kuota. Ndivyo ilivyo, inasubiri wakati unapoanza kufanikiwa. Leo ulikuwa leo maskini, unadhani ana shida na shetani. Unaanza kupata hela, biashara inaanza kuingia, unashangaa vitu vinaanza kwenda. Unaomba wapi? Ngoma zinagoma. Anakusubiri siku ukipata pesa, matatizo yanaanza.
Siku ukihama kwenda sehemu fulani, matatizo yanaanza. Ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo adui anapanda mbegu. Jambo la tatu, kwa sababu ya muda nataka kwenda upesi kidogo. La tatu ni damu inayolia. Kuna watu ambao baba zao waliua watu. Kuna watu kabla hawajaokoka waliua watu, hawajatubu uovu huo. Ile roho inamfuata. Nakumbuka mmoja alikuwa mchawi kabla ya kuokoka, amekula nyama za watu za kutosha, na aliamua kuokoka baada ya kutaka kujua mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanazunguka. Kwa hiyo alipoanza kula watoto wengine akajisikia na ilipokuja kwake akasema, nakimbilia kanisani. Zile damu zinamtafuta. Kwa kuna namna inabidi utoke pale, kwa sababu hakuna majibu ya haraka. Lakini jambo lingine la tano ni mapepo ambayo yameamua kumfuatilia mtu. Ngoja nikwambie kitu. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 12 nasema kitu ambacho nataka ukijue sana siku katika maisha yako. Mathayo 10:12 natamani ukijue. Mathayo 10:12 natamani nisome kwa upesi. Mathayo 10:12. Mathayo sura ya 10 mstari wa 12 anasema, Mathayo sura ya 10 mstari anasema, nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. Kwa nini? Hivi Yesu anakuambia kabisa eti wewe ukiingia kwenye nyumba, umeingia kanisani hapa usalimu. Ukienda kwa jirani yako isalimu nyumba. Kwa nini? Kwa nini? Ukiingia kwenye daladala isalimu daladala. Ukiingia kwenye basi lisalimu basi. Ndio maana yake. Maana yake mahali popote unapoingia, mahali kuna watu wamekaa pale. Hakuna nyumba, nyumba nyingi zimetiwa mazindiko. Watu wamepita usiku, unaenda kupanga pale. Haleluya. Mpendwa katika Bwana, kuna mambo yatatokea maonevu ambayo huyajui. Watu walishakaa wakapiga mpaka damu. Wewe unakuja pale umechinja mbuzi. Hamna kitakachotokea. Hiyo ni vita ya kwako. Kwa hiyo ndio chanzo cha maonevu. Shetani anatafuta sehemu alipoingia mkataba na wewe, alafu kupata muda wa kutubu vizuri. Ndio maana baada ya kuokoka kuna hatua inafuata ya kujengwa kuwa mwanafunzi. Maana yake unaendelea kuomba, unaendelea kupambana. Maombi ya kila siku yanapokwenda unashusha vitu, kuna vitu vinaondoka. Baada ya miezi 6, mwaka mmoja, kuna vitu vingi vinafunga. Dhambi zote zinaondoka. Tabu, mateso na shida zote zimekula habari yake. Sasa watu wengi wanadhani utakwenda mara moja, utaombewa, utawekewa mikono, imeisha. Mpendwa katika Bwana, ni muda tu. Mengine bado hujayaona wewe. Kuna vitu utakuja kuviona, utaogopa. Kuna mambo utayaona, utasema hii ni kitu gani hiki? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni leo nina habari njema. Paulo anasema natamani, yaani shida yangu kubwa, haya mengine tunahesabu mavi, nimjue huyu Yesu, nimjue huyu Yesu, nijue na nguvu zake, nijue na uweza wake na nguvu ya kufufuka kwake. Sasa leo na habari njema kwako, kwa sababu Yesu alikufa akafufuka, una ushindi juu ya dhambi, una ushindi juu ya dhambi. Haijalishi umetoka familia gani, haijalishi umetoka katika nyumba gani, leo Yesu Kristo ana uwezo wa kufungua vifungo vigumu vya shetani. Tusimame.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza.
Haleluya. Twende na wimbo na nimwabudu nani leo? Nimwabudu nani kama si
Wewe ni mwabudu nani
nimwabudu nani? Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Kama si
kama siyo wewe? Hakuna mwingine
wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Hebu mwabudu Bwana jioni leo kwa namna tofauti, kwa midomo yako mwabudu Bwana kwa namna tofauti.
kama siyo wewe. Ni mwabudu
Ni mwabudu Sio wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Sema Baba, katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Unapoomba maombi haya, maombi ya moto, hakikisha nywele zako zinajua na kidole chako kinajua unaomba. Usiombe kwa midomo tu, hakikisha mwili wako na akili zako zote zinaingia ndani, kwa sababu bora uchukue dakika 10 ya kuomba ukafanya kitu cha maana kuliko uchukue masaa 20 unapigwa mtama na shetani. Kazi ya shetani ni maonevu, na kama umejua umenyanyaswa na shetani, kataa leo. Amua kusema hapana, inatosha, sikubali. Kwa nini dhambi endelee kunitesa? Kwa nini kila siku nirudi kwenye dhambi? Kwa nini nirudi nyuma na kwenda mbele kila siku? Nimechoka, nahitaji Bwana uingilie kati. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Shika kitovu chako au kwenye tumbo, sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo kuna nguvu ya Mungu inaanza kupita, usiogope. Kuna moto unaanza kupita. Karobo saka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninakushukuru kwamba kuna uwezo, kwamba kuna nguvu katika Roho Mtakatifu. Baba, Baba, kitovu nilichogusa ndio sehemu ambayo imeniunganisha mimi na wazazi wangu. Nilikuwa tumboni kwa mama yangu, nilikula chakula, niliingizwa mahali ambapo sijui. Leo kwa jina la Yesu ninaomba nguvu yoyote, mamlaka yoyote ambayo imeingia ndani yangu kupitia kitovu hiki, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu. Sema maonevu yoyote ya adui ambayo yameingia mwilini mwangu kupitia kitovu hiki, ewe maumivu, ewe mateso, toka, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia akili zangu, toka kwa jina la Yesu. Tulia. Kuna nguvu ya Mungu inatembea, kuna moto unatembea. Sema mikataba yote ambayo imeingia ndani yangu kupitia kitovu hiki, Baba, najua kuna mamlaka za giza ambazo zinakusanya vitovu. Wanapozaliwa watoto vinapelekwa mahali kwa ajili ya kukamata hatima zao. Ninaomba mahali kokote kitovu changu kilikopelekwa leo, kwa jina la Yesu ninakikomboa, narejesha baraka zangu, narejesha mipenyo yangu, narejesha miujiza yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote ambayo imeficha neema zangu, baraka zangu, miujiza yangu kwa kung'ang'ania kitovu changu, ninaamuru leo, ewe mamlaka, kwa jina la Yesu, rejesha baraka zangu, rejesha mipenyo yangu, rejesha afya yangu, rejesha uzima wangu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, dhambi yoyote ya muunganiko na nyumba baba yangu na nyumba mama yangu, mikataba ambayo waliingia, mahusiano ambayo waliingia, ambayo leo inanisumbua mimi, kwa jina la Yesu ninakata mahusiano. Kwa damu ya Yesu ninakata mahusiano. Kwa damu ya Yesu ninakata mawasiliano. Kwa damu ya Yesu, wakala yote wa shetani ambaye ameendelea kufuatilia maisha yangu kwa sababu ya mikataba ya nyumba baba yangu, Kwa sababu ya mikataba ya nyumba mama yangu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea kwenye maisha yako. Moto, moto, tembea kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Muombe Mungu. Unajua kuna mambo unajua umetoka nayo kwa sababu ya mikataba ya nyuma. Vunja, kemea. Unajua tabia za baba yako, mama yako, unajua familia yako ina tabia gani, unajua kuna watu wanakufa kabla ya wakati, unajua kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa ya kupata shida, kuna magonjwa ya fibroids, kuna magonjwa ya kutoka kwenye nyumba baba. Kataa leo, vunja, vunja, kemea, achia, mwambie Bwana Yesu huko hapa, kataa, kataa, vunja kwa jina la Yesu. Ekoroboshekoriandarabo karomo sakariandarabose ekoriandarabose ka ringa bakaredorobozako rako mariandarabo shekoriandarabo reko bakariandarabo seko rako mariandarabo shekoriandarabo rabo zakoriandarabo shaka ringa bakarende koria rikoma rianda rabo sako reko bakarianda rabo sheko reka bakarianda rabo seko ramo zakorianda rabo shekorianda rabo rabo zakarianda rabo shaka. Out! Out devil! Toka shetani roho yangu. Achia maisha ya vijana, achia maisha ya watoto wa Mungu. Toka! Navunja mikataba, navunja mikataba, navunja maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja maagano kwa damu ya Yesu, navunja maagano kwa damu ya Yesu, navunja mikataba, navunja mapatano kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Karabos. Yekoriana rabosh. Rebazikorobosh. Rekabakariana rabos. Rekabakariana rabo. Bako bariandarebo. Inua mikono yako juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe ulimtuma Yesu Kristo ambaye natamani nimjue jioni leo. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote katika maisha yangu ambayo inasema mimi sitaenda kokote, mimi ni mtu wa ovyo tu, leo kwa jina la Yesu ninaiamuru hiyo nguvu, pokea moto wa Mungu, kufa leo katika jina la Yesu. Ninafuta matamko, ninafuta maneno, ninaharibu kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imesema mimi Sako, nguvu yoyote ambayo imesema mimi Sako sitakwenda kokote, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, sikia vizuri, ninakuamuru, pokea moto wa Mungu, aibika leo, anguka leo, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Muombe Mungu, endelea kumwambia Mungu, unajua nini nilichokwambia hivyo? Watu waliokuambia, mwambie Baba, pigana nao, Baba pambana nao. Rabo sekoriana rabo shekoriana rabo rega bakariana rabo sheko rebo zakariana rabo shakariana rabo rakomariana rabo sekoriana rabo rekabakariana rabo shekoriana rabo rabo zakoriana rabo sheke rego mariana rabo saka rekabakariana rabo sheko maria romaziondo robo shekoria rekabakariana rabosa rabo zakariana rabo sheko rako mariana rabo sako rekabakariana rabo, katika jina la Yesu. Kuzimu achia maisha watu wao, kuzimu achia maisha watu wao kwa jina la Yesu. Toka yoyote, toka, sio mahali pako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, nainua mikono juu, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu utembee katika mwili wangu. Kama kuna mkenge yoyote, kama kuna mbegu yoyote ya shetani ambayo inasubiri kuota, Baba, naomba jioni leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kausha sumu za shetani, kausha mbegu za shetani, kausha mapando ya kuzimu ndani ya mwili wangu. Kufa sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba damu ya Yesu tembea kwenye damu yangu, damu ya Yesu tembea kwenye mifupa yangu, damu ya Yesu tembea kwenye akili yangu. Haribu mapando ya kuzimu, haribu kazi za kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, haribu mapando yote ya adui ambayo yamekuja kwangu kwa kujua au kutokujua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa tabia yoyote ambayo unajua inakusumbua, mwambie kuanzia leo sitaki dhambi tena. Ivunje, ita damu ya Yesu, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wako. Jioni leo tumia damu ya mwana kondoo kuharibu kazi ya shetani ndani yako, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kila tabia mbovu katika maisha ya watu, tabia ya ulevi wa pombe, tabia ya uzinzi, tabia ya uasherati, tabia ya dhambi, tabia ya uongo, tabia ya kusengenya, tabia ya kukosa raha, tabia ya mawazo mabaya, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha yako. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha ya watu wako, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mshale wowote wa mateso ambao umetumwa ndani yangu, ninaamuru leo, ewe mshale wa mateso, wa magonjwa mabaya, wa maumivu mwilini mwangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru ewe mshale, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka, nenda kwa aliyekutuma, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Mshale wowote wa mateso ambao umetumwa ndani yangu, ninakuamuru leo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mshale wowote wa matatizo ambao umetumwa kwenye maisha yangu na mamlaka yoyote ya giza, leo kwa jina la Yesu, ewe mshale wa matatizo, ewe mshale wa maumivu, ewe mshale wa mateso, ng'oka, ng'oka. Mimi Sako ninakutamkia wewe mshale, kwa damu ya Yesu, haya toka, achia mwili wangu, achia akili yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia elimu yangu katika jina la Yesu. Mshale wa mateso, ng'oka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ungeona ulimwengu wa roho kinachoendelea, ungemshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, malaika walikuwa wanasubiri waambie, leo umesikia na Bwana anakuponya sasa. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa kwa ajili ya kuponya. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa kwa ajili ya kuweka huru. Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote
vinakutukuza
ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza,
Ni wewe Mesia.
Sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 11, sana sana mstari wa 10, wa 10. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10. Sikiliza kwa makini. Natamani uipate kitu vizuri ili unielewe. Natamani uipate vizuri. Tumemjua Yesu ni nani. Na maombi tulikuwa tunaomba ni kuondoa udhalimu wa watu. Kwa sababu Yesu alikuja kuondoa maonevu. Kwamba unajaribu kwa nguvu zako wewe. Kwa leo tumevunja nguvu ya maonevu. Na naomba nikwambie utaanza kuona vitu fulani vinaanza kwenda vizuri kwenye maisha yako ukiendelea kuwa na maombi. Kwa sababu tatizo watu wanakuja kukubipu. Anakuja siku ya kwanza, siku ya pili amepotea. Baada ya miezi mitatu nashangaa matatizo yako pale pale. Natamani kama umeamua kufuta ya mambo, basi simama kwenye mlima wa maombi vizuri na Mungu atakusaidia. Anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, uweza wa kufufuka kwake. Anasema na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Mpendwa katika Bwana, kufufuka kwa Yesu alifanya vitu vyote vilivyokufa kwenye maisha yako, uchumi wako, biashara yako. Mtumishi wa Mungu Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 ameeleza vizuri. Anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza kwa makini. Kufufuka kwa Yesu kumeleta mafanikio katika afya yako. Uruhusi kuendelea kuwa mgonjwa. Ni marufuku umeokoka unaendelea kuwa na magonjwa, yanatoka wapi? Ni marufuku umeendelea kuokoka unaendelea kuwa na dhambi zinakukamata, zinatoka wapi? Ni marufuku ukiwa umeokoka kuendelea kukaa na umaskini. No! Kama ni umaskini basi uwe kwa ajili ya Yesu. Lakini kwa sababu tu uchumi hauendi, no, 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 hiyo sio kweli. Kama ni umaskini kwa ajili ya Yesu, mathalan, unaweza kutokea watu wakaanza kuchinja watu. Ulikuwa na pesa kwa kuchinja kwa sababu ya Yesu, hiyo ni kitu kingine. Lakini sio wakati kuna amani, kumetulia, alafu unaendelea kupata shida. Kwa nini? Hiyo vita ni ya kupigana. Anasema natamani mjue Yesu. Na kwa mambo anasema nimjue sana huyu Yesu na uwezo wa kufufuka kwake, sio katika namna nyingine yoyote. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 37, natamani tufungue hapo tusome pamoja, kwa sababu kwenye kusoma kuna nguvu. Ezekiel alipokuwa anajaribu kuweka sawa, Ezekiel sura ya 37 mstari wa 10, mtu angalie pale. Ezekiel 37 mstari wa 10. Kuna kitu ambacho Mungu anakifunua kwa namna tofauti sana jioni leo. Nataka uelewe maana kufufuka kwake. Ezekiel sura ya 37 mstari ule kuanzia wa 10. Kuna kitu ambacho Mungu anakifunua pale kwa namna ambayo utanielewa vizuri kuhusu. Natamani ujue neno kufufuka kwake. Alafu nikufundishe kitu kwa sababu nitaanza kusahau. Naomba nisikilize. Kama umeamua kupigana vita vya kiroho, unapokuwa usiku umekosa usingizi au umeenda kulala kitandani hamna usingizi, watu wengi wanapata shida. Ingia kwenye maombi haya tena. Yaani pale pale umelala na blanketi lako, Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ndani ya mwili wangu naiua. Naiangamiza. Shindwe kwa damu ya Yesu. Shindwe kwa damu ya Yesu. Ukalala usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamka asubuhi utakuwa na nguvu tena nyingine. Uishi maisha haya. Hakuna kitu kinachokosa usingizi kwa mtu ambaye ameokoka. Jifunze kuomba ukiwa umelala. Anasema nilipojilaza nilipata usingizi. Hakuna shida. Ukiwa unalala mwambie Baba, umaskini ambao nimeendelea nao katika jina la Yesu, navunja umaskini kwenye maisha yangu. Baba, mambo yamekuwa magumu, hamna vitu vinavyonavunja roho inazuia mambo. Usianze Baba, najua mimi ni maskini. Kesha mpaka asubuhi unalia nini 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 nini. Mpaka watu wanakuona umekuwa kichaa. Kuna vita, anasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa na hao wenye nguvu ndio wanao. Sasa wewe lala nyanga nyanga.
Hii ni vita, hii ni vita ya maisha, hamna masiara. Unapambana mpaka kieleweke. Baba, baba, nahitaji kutoka hapa. Haya maisha leo nakaa, nimekula tu ugali bila hata mboga. Tembea mpaka nyumba. Ewe adui ambaye unapambana na maisha yangu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Watu wanashangaa umelala kitandani unatikisika. Watu wanashangaa uko chini unatikisika, lakini naomba nikwambie unavuta nguvu. Ile nguvu inafanya kazi usiku mzima. Roho Mtakatifu anakuja kuponya. Kwa sababu jina la Yesu ni jina limepewa mamlaka kuliko mamlaka. Ngoja nikwambie kitu. Kama sisi wenyewe tusingekuwa na jina la Yesu, kuna watu hawaelewi mpaka leo. Wanasema jamaa atakuwa na nguvu nyingine. Naomba nikwambie natumia jina moja tu. Inaitwa nani? Natumia damu moja inaitwa nani? Kamwite mchawi yote hapa Tanzania. Kama hajakauka tukamzika. Kwa sababu hili jina lina nguvu kupita kiasi. Ni moto. Huu ni umeme unaotafuna, sio masiala. Hatukisii. Hii sehemu nisingeweza kukaa kama nisingekuwa na hiyo jina. Kama nisingekuwa na hiyo nguvu. Sina nguvu nyingine kokote zaidi ya jina. Zaidi ya mamlaka ya nguvu ya Yesu. Kwa hiyo unapoijua, ichukue. Kufufuka kwa Yesu kuna nguvu ya kufufua mambo yako yote yanakufa. Natamani ubebe, uambukizwe hiyo kitu ndani yako. Usije ukalala usingizi na mawazo. Usianze kulia kama, ngoja nikwambie.
Yaani wewe umepewa bunduki. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani? Umepewa bunduki ya kumpiga shetani. Alafu Mungu anakushangaa. Shetani anakuja na kutisha. Mara matatizo. Mara anashangaa sijui imetokea mkosi. Mara balaa. Alafu anashangaa umekaa, Mungu wangu, najua mimi ni maskini. Tamani yangu ni maskini. Dada, kaka, hatuombi hivyo, huu ni ujinga.
Baba, kwa jina la Yesu, mashine gani kokoko. Yuko wapi? Yuko wapi? Ninakuamuru ya juu kamata mali yako. Achia ugonjwa wangu, achia afya yangu, achia tabu yangu, achia pesa zangu. Katika jina la Yesu.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Damu ya Yesu. Ngoja nikwambie kitu, najua unataka niongeze kitu kwa sababu Roho Mtakatifu ananiongoza huko, sijui kwa nini. Ni kwamba damu ya Yesu, ngoja nikienda kwa mganga yote Tanzania, nafikiri nikiongea mambo ya waganga mtanielewa, kwa sababu najua wengi wa Tanzania hawaelewi. Unajua asilimia 80 ya Tanzania kwa waganga. Sijui nadhani.
Yaani sio naongea from, sio kusema madhabahu, naongea kwenye vitabu. Asilimia 80 ya Watanzania wanaenda kwa washirikina. Kwa unaokaa nao kule usizani unaenda hivi. Watu wamevaa makuta yao. Sasa ukiangalia kwa makini, kwa nini tunatumia damu ya Yesu? Wale kwa waganga wote unapeleka kuku, wanatoa damu, unapeleka mbuzi. Ile damu ya wanyama, damu ya Yesu ni damu ya mwana wa Mungu.
Kwa ukitamka damu ya Yesu ni damu yenye nguvu kuliko damu nyingine zote. Ina mamlaka ya kufuta uchawi na ushirikina na mambo yote mabaya, na inamtisha shetani kujua unajua. Hiyo ndio ujasiri wetu, nguvu ya kufufuka kwa Yesu. Akuishia kwenye damu, akazikwa, siku ya tatu mwanaume akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio shetani amechoka, kwa sababu hajawahi kutokea mtu akafa akazikwa alafu akafufuka. Bwana Yesu akafanya miujiza mikubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa 5. Mstari wa 10. Haleluya. Sikiliza kwa makini. Labda uweze kuelewa, ili kuweza kuelewa. Ezekiel, tafadhali, mbona ulikuwa hujaweka? Tatizo nini? Naomba uwepo kanisani katika jina la Yesu tafadhali. Tuanzie Ezekiel sura 37 na tuangalie mstari kuanzia wa kwanza ili unielewe. Tuanzie mstari wa kwanza unielewe. Anasema mstari wa kwanza, anasema mkono wa Bwana, anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana. Katika nini? Anasema akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa nini? Mifupa. Tuendelee. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Ilikuwa endelea. Anasema akaniambia, mwanadamu, je,
Mifupa hii inaweza kuishi? Je, ugonjwa wako unaweza kupona? Umekuwa na ugonjwa wa miaka 5 mpaka watu wanakuita yule mgonjwa wako umekuja. Huu ugonjwa, hii mifupa iliyokauka namna hii inaweza kuishi? Umepitia matatizo ya kiuchumi kwa miaka 6 iliyopita. Leo je, uchumi wako unaweza kurudi? Umepitia shida ya kukataliwa na watu au misiba miaka mingi. Leo je, Mungu anaweza kurejesha mifupa? Sikiliza kwa makini. Anasema nikajibu, e Bwana Mungu, wewe wajua. Endelea. Anasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Toa unabii maana yake nini? Sako kuanzia sasa utakuwa na pesa. Ndio unabii. Sako kuanzia sasa walikuonea utaonewa wewe. Ndio unabii. Unabii maana yake unatamka mambo kwa ajili ya maisha yako yaliyokufa. Kuanzia sasa ugonjwa umepona. Ndio unabii, ndio toa unabii maana yake. Anasema uiambie enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Yaambie matatizo yako, sikia neno la Bwana. Tuendelee. Anasema nami nitatia mishipa, nami nitaleta nyama iweze kufunika juu ya ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana. Mungu anataka leo matatizo yako yajue kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Endelea. Anasema basi nikatoa unabii. Natamani jioni leo utoe unabii. Anasema nilipoamriwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo. Unapoanza kutoa unabii kuna vitu vinaanza kutokea katika jina la Yesu. Anasema palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa ambayo ilikuwa mikavu, mifupa na mifupa mwenzie. Anasema nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na ikatokea juu yake ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwa bado na pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri upepo, mwanadamu ukafunika upepo, ukatokea upepo. Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za nne za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hao waliouawa wapate kuishi. Endelea. Basi nikatabiri. Basi jioni kwa sababu ya kufufuka kwa Yesu, mifupa iliyokuwa mikavu inaenda kuongea. Simama. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nasema
Kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine sana wewe Bwana, hakuna mwingine Rabu Sakoria wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
nani kama wewe
Oh, Bwana, nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Ah, kama wewe Bwana, nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Bwana, nani kama wewe?
Oh, nasema.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Mbinguni kuna wenye uhai. Mwabudu Bwana jioni.
Wanaoimbia Mungu mbinguni Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Mungu wakisema, wastahili wewe.
Oh, hebu mwambie Baba wastahili. Inua mikono yako, mwambie Baba wastahili. Oh, Baba yetu wewe. Kuna kama wewe. Oh, wastahili Baba. Upokee utu. Oh, wastahili. Wastahili, wastahili, oh Baba yangu, wastahili wewe Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru jioni leo. Baba, kwa jina la Yesu, mifupa yoyote katika maisha yangu, iwe ni uchumi wangu, iwe ni biashara yangu, iwe ni uchumi wangu, iwe ni kazi yangu, iwe ni mahali kokote kule Bwana, hata kwenye elimu, leo kwa jina la Yesu, mimi Sako, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ninatabiri kwamba mifupa mikavu pokea uzima leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote chema katika maisha yangu ambacho kimeibiwa, ambacho kimekauka na kuwa mifupa mikavu, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi, kwa jina la Yesu, ewe mifupa mikavu, inuka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya mifupa yako mikavu, wewe unajua. Ongea, usikae kimya, mwambie baba yako, mweleze kwa midomo yako, mwambie Baba, ninatabiri juu ya mifupa mikavu katika maisha yangu. Kariando robo sekorianda raboshaka. Yeah. Oh! Oh! Oh, riama sekorianda rabosha. Mifupa mikavu katika uchumi wangu, amka leo. Mifupa mikavu kwenye afya yangu, inuka leo. Oh, riama sekorianda rabosha. Rebo sakarianda rabosha korianda rabosha. Katika jina la Yesu. Ikaraboshe korianda rabosha. Orianda rabosha korianda rabosa. Ikaraboshe korianda rabosha moka. Rekabakarianda rabose korianda rabosha moka. Ikarabosha rabose korianda rabo. Ramosakarianda raboshe korianda rabo. Rekobakarianda rabosha korianda reba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mifupa mikavu ya huduma, pata nyama leo, pata damu leo, inuka jeshi kubwa, inuka jeshi kubwa mno, inuka, inuka, mifupa mikavu, mifupa mikavu kwenye huduma, inuka, inuka, inuka katika jina la Yesu, inuka leo katika jina la Yesu, inuka leo katika jina la Yesu. Mifupa mikavu inaamka kwa jina la Yesu. Amka, amka, kawe jeshi kubwa, kawe jeshi kubwa katika jina la Yesu. Mifupa ya kuhangaika, mifupa ya magonjwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni ya leo, nguvu zozote Za watu wanaokunywa damu, za watu wanaokula nyama za watu, ambazo zinaathiri maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ile nguvu ya ufufuo ikapate kuangamiza nguvu hizo katika jina la Yesu. Uchawi wa aina yoyote, ushirikina wa aina yoyote katika eneo lolote la maisha yangu, leo ninaufuta kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako, sema: Baba, huu ni mwezi wa 8 mwaka 2025, nifanyie muujiza mmoja tu, naomba nifanyie muujiza mmoja tu kupitia maombi haya ambao utanifanya nisahau tabu zangu zote na nimalize mwaka huu nikiimba nyimbo za sifa midomoni mwangu. Baba, nanyosha mikono kwako, ninaomba muujiza mmoja tu ambao Baba utafunika maumivu yangu yote katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, huyo Yesu
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi
na oh, mimi siwezi, siwezi, oh, baba yangu huyo,
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Bwana, huyo Yesu, Yesu mwana wa Mungu ametenda
Ametenda maajabu,
amefanya mambo makubwa, ametenda miujiza nami siwezi Baba, ameponya Mungu wangu,
nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda muujiza, nami siwezi kueleza. Ametenda
ametenda maajabu, ametenda maajabu. Haleluya! Namwinulia mikono Bwana wangu. Yesu, Yesu, Yesu. Oh,
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
nami siwezi kueleza. Ametenda
Ametenda maajabu,
oh, tukimwamini atatenda miujiza.
nami siwezi kueleza,
Oh, tukimwabudu siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda miujiza nami siwezi kueleza.
Ametenda miujiza, nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Naomba nikwambie, haya maombi yataendelea kuingia kichwani kwako. Usilale usiku kabla hujaendelea kuwa na maombi haya. Hata kama umechokaje, omba hata ombi moja la kulala nalo. Yaani mpige shetani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakikisha unampiga vizuri. Kuna wakati nilikuwa naumwa tumbo. Nilipokuwa nalala nikamwambia, wewe tumbo wewe, katika jina la Yesu, ninavunja nguvu ya maumivu. Ninavunja nguvu ya maumivu. Haikupita dakika 5. Nimeamka asubuhi niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea juu ya nguvu ya msalaba, nguvu ya kufufua mambo yaliyokufa. Amua kupambana na kitu fulani unapolala, shika hicho Baba, katika jina la Yesu. Ingia katika ulimwengu wa roho.
Na utaona, ndipo utaona wema wa Mungu, ndipo utaona matendo makuu, na utakuwa na wale wanaoimba Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu wamtukuza Bwana. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni mwema siku zote kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Jioni leo naomba niende sehemu ya pili kwa muda mfupi sana uliopo mbele yetu, kwa sababu ni lazima pia tuimbe maombi ya kufunga. Katika mfungo huu neno letu kubwa ni moja kubwa, nasema Baba, ninaomba kuwezeshwa kupata utajiri. Baba, naomba kuwezeshwa kupata utajiri. Ndio maombi yako. Utajiri wa nini? Utajiri wa kiroho. Niwe mtu ambaye si babaiki. Ngoja nikwambie, ukifika level ya maombi ambayo naongea na wewe hapa, vitu vingi utakuwa unavipiga. Yaani unamuona shetani, unamwangalia, unamcheka na anakujua. Ni mtu wa maombi, anajua ni fire. Na akija kichwa kichwa unakula naye. Umwachie. Cha pili, utajiri wa nini? Utajiri wa afya. Cha tatu, utajiri wa nini? Utajiri wa kiuchumi. Umaskini ni mbaya. Kuna kina dada wengi wanadanga huko kwa sababu ya umaskini. Wametoka familia za ajabu. Akiwaza nyumbani hawezi kurudi, anakaa mjini. Kataa umaskini kwa nguvu zote. Kuna watu wameua watu kwa sababu ya umaskini. Kuna watu wanafanya mambo ya aibu kwa sababu ya umaskini. Kuna vijana wanafanya mambo ya aibu kwa sababu ya umaskini. Umaskini ni mbaya, sio mzuri, sio kukumbatia. Ukatae kwa nguvu zote. Baba nisaidie, si utaki umaskini. Lakini ukibaki najua Mungu ndiye anataka. Najua maskini. Unajua kuna watu wanajua kujieleza bwana. Wewe endelea kujieleza. Wewe endelea kupiga pambio zako. Sisi tunakwenda tunatiki huko mbele. Kamata Mungu vizuri, amua kukataa. Pingana nao, usio na njia mbili. Amua moja kwamba mimi umaskini hapana. Kataa. Na Mungu atakupa neema kwa kadri ya ukiri wako. Lakini ukiendelea kukumbatia, naomba nikwambie, shetani ni kama ruba. Unajua ruba au kunguni au nani wanaitwa kupe. Aking'ang'ania kwenye ngozi mpaka umuue pale pale. Sasa usikubali kwenda huko. Kwa Baba, naomba nguvu. Nguvu maana yake ni hekima. Hekima. Hekima nini? Ngoja nikwambie, katika maisha yako kuna fursa nyingi, lakini wengi tumefungwa. Kuna mambo ambayo unaona kama kawaida, lakini kumbe ndio fursa yenyewe. Kwa Mungu anatakiwa afungue, aichaji akili yako ili uweze kuona mambo katika namna ambayo Mungu anataka. Ndio maana tunasoma kitabu ambacho ni kikubwa ambacho tunasoma kila siku, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Naomba uweke hapo tuweze kuona. Yuko wapi mtu wa media? Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari ule wa 18. Anasema wazi kwamba nawe utajifurahisha katika Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Anasema nawe, sura ya 8 mstari wa 18, anasema bali wewe, anakwambia wewe hapo. Anasema bali wewe. Natamani mstari ushike, sio uangalie tu, ndio maombi yako yamekaa hapo. Msimu wa maombi wa siku 40 yako hapa. Bali wewe utamkumbuka. Umekuja kanisani kumkumbuka Mungu wako. Unapolala mkumbuke Mungu wako. Unapoamka mkumbuke Mungu wako. Unapotembea mkumbuke. Anasema bali wewe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa kiroho, utajiri wa kifedha, utajiri wa kiafya. Anasema ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo unachokifanya ni kumkumbusha Baba, umesema utanipa nguvu. Nguvu sio ugali, sio maharage. Nguvu ni akili. Ujue nikiangalia hapa ninapoishi, kitu gani naweza kufanya ikanipa utajiri? Hivi nikikaa hapa nilipokaa, nini naweza kufanya cha tofauti kama wengine hawafanyi? Baba, nipe akili, fungua akili, fungua tu akili yangu. Na Mungu Atasikia dua yako. Jioni leo somo letu kwa ajili ya maombi hayo hayo linapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7. Anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Narudia. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Ala, kumbe nimekuja kanisani leo. Kwa hiyo ina maana hapa, sikiza kwa makini. Yaani wewe ukiamua kumcha Mungu, sikiza kwa makini. Anasema kituo. Kwa malaika wanatafuta watu wanawacha wanaomcha Mungu. Alafu wakikuona wewe unakuja kanisani, wakikuona unaenda katika njia za Bwana, wanafanya kituo. Hajasema malaika mmoja. Anasema malaika wanakuja kwako. Kuna watu wanaitwa malaika ambao wanatuzunguka Kristo. Hiyo ndio uchaji wa Kristo. Kinachofanya wewe kusema katika jina la Yesu shetani toka, kinachofanya shetani aondoke ni malaika wanapigana vita. Mimi natamka mdomo, kazi yangu ni mdomo. Ila malaika ndio wanapambana. Nikisema nguvu za giza shindwa, malaika wanainuka. Kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Nikisema Baba, naomba neema ya kupata utajiri, malaika wanainuka. Ndio kazi ya malaika kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Kwa tuna zawadi, tuna baraka nyingi mno, huwezi kuzieleza. Jioni leo natamani ujue kwamba wewe una hazina kubwa kuliko mwanadamu yoyote. Kuna nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida inatembea na wewe, ila hujaitambua. Tunapoenda kuomba, ninaomba tuongee na Bwana kwa ajili ya kuruhusu malaika waweze kuendelea kukupa milango na neema juu ya maisha yako. Tusimame. Tutaimba hosana, haleluya. Oh, tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana, tukazunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Oh, haleluya. Tutacheza na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutacheza na Bwana. Oh, tutamwimbia Yesu Bwana. Tutaimba na Yesu, tukizunguka zunguka. Tutaimba na Yesu. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakushukuru kwa maana Bwana umesema kwamba wewe ni Mungu unipae nguvu za kupata utajiri. Nashika kichwa changu jioni ya leo. Baba, naomba badala ya kichwa hiki kuwa mzigo, ikawa ni baraka. Kila aina ya mshale wa uharibifu ambao umetumwa kwenye kichwa changu, ng'oka, shindwa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya ujinga, umaskini, upumbavu, kutokuwa na akili, ng'oka, ng'oka. Roho yoyote ya uzito wa akili, kuzubazuba, ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Baba, nipe akili njema kama ulivyowapa Waisraeli, kama ulivyowapa wana wa Yuda, leo wamekuwa ni watu wakuu. Baba, mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Ninakataa kuwa nyuma, ninadai kuwa mbele. Ninakataa kuwa chini, ninadai kuwa juu. Katika jina la Yesu. Nipe akili njema Bwana, nipe macho ya kuona fursa, nipe macho ya kuona sionekana, nifunulie hazina iliyofichika katika jina la Yesu. Sema Baba, sababisha katika jina la Yesu nguvu ambayo inameza ustawi wangu, ambayo inameza ustawi wangu, Leo kwa jina la Yesu naomba iharibiwe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba maisha yangu kuanzia leo yakawaze kumtangaza Yesu, yakapate kumtangaza Yesu kila napoenda katika jina la Yesu. Baba, nakupa mkoba wangu, mkoba wa maisha yangu, ninaomba uutumie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, kwa jina tajiri la Yesu. Baba, sababisha rasilimali za mbinguni zikimbilie katika malango yangu katika jina la Yesu. Ninafuta umaskini, umaskini wa mawazo, umaskini wa maradhi, umaskini wa mateso. Toka, achia maisha yangu, siutaki kwa jina la Yesu. Baba, sababisha mkutano wowote mbaya ambao umeitishwa dhidi ya ustawi wangu, ninaomba leo ukapate kutawanyika na kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba mshale wowote wa uovu ambao unaathiri maisha yangu leo upate kung'olewa. Angamia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, na ninakuja mbele zako, naomba jioni leo maisha yangu yakapate kibali kokote na kwenda. Roho ya kibali shuka ndani yangu Baba, naomba kibali mahali ambapo walinifukuza, naomba wakanikaribisha. Mahali ambapo walinitukana, ninaomba wakanikaribisha. Mahali ambapo walinidharau, naomba wakanitafute katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kupitia maombi ya jioni leo ukafute kila nguvu ya mateso na matatizo yanayojirudia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Na ndipo jioni leo Baba, ninatambua uwepo wa malaika wako katika kila eneo la maisha yangu. Ninaomba neema ya kuweza kuwatambua, ya kuweza kuwaona, ili Bwana imani yangu ikaimarike. Baba, ninaomba agiza malaika zako wakafanye mama, wakanisaidie katika maombi ya msimu huu katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wa malaika. Ninaomba Bwana, malaika uliowatuma juu ya maisha yangu wakapambane na adui yoyote ambaye amekusudia mabaya juu yangu. Wanapofanya vikao vya uharibifu, Baba, pambana nao wanaopambana nami, waaibike, wafedheheshwe wanaonitakia mabaya katika jina la Yesu. Waimarishwe, wabarikiwe wanaonitamkia mema kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen. Chukua dakika chache, muombe Mungu akusaidie kwa ajili ya kupata utajiri wa kiafya, utajiri wa kiroho, utajiri wa kimwili. Ongea na Mungu wako, nini unataka katika maisha yako? Mungu akusaidie nini? Unaweza kutembea, unaweza kupiga magoti, unaweza kukaa. Ongea na Mungu wako dakika chache. Mwambie Baba, nisaidie. Nahitaji kupitia ibada hii jambo hili liweze kutoka. Neema hii ikapate kutokea. Nisaidie kwa jina la Yesu. Ikaroboshekoriadarabosi. Ramozakariadaraboshekoriadarabo. Ekerebasionorobosakariadarabo. Orandarabosa koriadarabosha koriadarabo. Oh! Neema ya utajiri, neema ya afya njema, neema ya kufanikiwa ikawe kwenye maisha yangu. Sitaki kuendelea kubangaiza 2025. Naomba neema ya kutoka hapo Bwana, maisha yangu yakapate mwelekeo kwa jina la Yesu. Maisha yangu yakapate mwelekeo kwa jina la Yesu. Ikaraboshe koriada rabose. Mekoriada raboshe bokariada rabose. O kariada rabose bo. Mekoriada rabosha bakariada raboseko. Ramoza koriada rabosheko. Raboza kariada rabosha kariada rabo. Rakoma riada raboseke. Ekoria. Asante Bwana.
Asante Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu nawe. Oh, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Haleluya. Haleluya.
heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana,
Sifa Bwana,
pokea sifa Bwana,
sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu nakupa wewe.
pokea sifa Bwana, heshima utukufu nakupa wewe. Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu nakupa wewe.
Bwana. Oh, inua mikono yako nakupa wewe.
Pokea sifa
Twende pamoja, twende pamoja. Haleluya, amen.
pokea sifa
Haleluya, amen.
pokea sifa Bwana,
Heshima utukufu nakupa wewe.
heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
Amen. Haleluya. Naomba pamoja tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunaposamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu, upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Naomba nyoshe mikono yako mimi nikuachie baraka. Baba, watu wako wamekuja jioni leo mahali hapa, wamekuja kukuabudu wewe, sio mwanadamu. Baba, ninawachilia neema ya baraka wanapotoka kwenye ibada hii. Naomba miujiza na maajabu ikatokea katika mikono hii ambayo imenyoshwa kwako Bwana. Mikono hii ikawe mikono ya uponyaji. Mikono hii inapoingia mahali shetani akimbie katika jina la Yesu. Watu wao natamka wamebarikiwa mjini, wamebarikiwa shambani, wamebarikiwa wanapoingia, wamebarikiwa wanapotoka. Kila watakalofanya kwa mikono imebarikiwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Malaika wa Bwana ambao uzingira watu wake, ukawe juu ya maisha ya watu hao katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Enenda kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Tukutane Ijumaa. Ijumaa tutakuwa tunafuturu pamoja.